Sijui hata tunaongea nini.
You cannot even harm me. One thing, one thing.
Usijaribu kuongea na mimi kwanza.
Let me tell you.
Usijaribu kuongea na mimi.
Let me tell you. You cannot do anything for me.
Sikiza. Unajua naweza kupiga radi.
You cannot do anything for me.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today we are here with another episode. So guys, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. Remember to like this video, give out your comment na tukisonga na tukienda mbele. So guys, mkiangalia hapa hivi niko na Ramsey na niko na Obina mwenyewe. So tuko hapa hivi na kuna kitu ambacho Obina ameniita hapa kaniambia nikuje. So niko hapa hivi nisikie like Obina anasema vipi. Ramsey, mambo vipi? Salimia anasema ni uko.
Guys, hello. Mko poa? Bana, leo niko na furaha. Hope mko fiti, hope mnaendelea poa. Mwenyezi Mungu amewalinda, ame nini? Amewawezesha. So mi guys, mkiona niko hapa hivi, mnajua mimi siku hizi siachanangi na Obina. Penye Obina anaenda, hapo ndio nipo. Akisema twende left, tunaenda left, right, right. So ndio maana niko na yeye. Kitu ingine naweza sema like, mimi naweza sema like Obina amesema kuwa kuna ameweka aje?
Amesema kwamba kuna kitu
Kuna kitu
ya first inaitwa aje? Dharura.
cha dharura.
Yeah.
Dharura ama dharura? Dharura.
Na Kiswahili.
Dharura ambacho ametuitia hapa hivi.
Ametweet.
So mimi kama mimi singekosa kuwa naye, na pia hata kama nimepewa mic kuwaongelesha, mnajua lazima tu niwasalimie cause nyinyi ni family bana.
Yeah.
Nyinyi ni family. So acha tuone hiyo kitu ni gani yenye anataka kutuambia ndio tujue kitu ambacho kitafuata.
Yeah. Yeah.
But mnajua mimi nawapenda sana kama bwana yenyu. Yeah.
Aje bwana, mabwana bado. Kwani wewe ni gay bro?
Hapana, maboy hapana, maboy. Maboy hapana ba, mimi sitolei kunde bwana.
Mr. Obina. Today you are so, by the way guys, I'm so happy too because Shadi alijirudia na
Yes, bro.
By the way.
alijielewa. So alikuwa amewekwa mapepo. Kuna watu waliniulizia like Levyne, mbona huko spray? Aki watu wamenilaumu, but guys, I tried but spray haiko work jamani. I tried. Haiko work. Sasa ningefanya nini? Sasa watu wamekuja kinilaumu nini nini. Unajua sasa guys, mkinilaumu haters pia wanapata hiyo chance ya kunilaumu. So kama kitu ni mbaya, nimefanya makosa, kuja inbox yangu niambie Levyne ulifanya makosa.
Unaona?
Sasa ukicomment hapo na comment kitu kingine mbaya.
Lakini si pia
Au sasa ni kuniambia vipi?
nyinyi mnajua gasi inazimanga time umeweka maji ya ugali.
So guys, mimi nawapenda, thank you so much, but haters keep on hating. Nyinyi mnanifanya, unaona the amount I hate, mnaendelea kupush zaidi. So haters walipata that chance wakaniingilia, but guys, I tried my best, haikuwork. But Vince ako poa na I think kama sijawekea that video nitawekea the video na mtajua uko vipi cause
But hakuwa na mzee mfupi. Alikuwa ameenda missing in action.
nimeenda missing, but hope everything itakuwa poa na I'll give you an update. So kitu hiko ni ile I'll post nini for the video cause niliita pastor akamuombea, na after kumuombea I'll give you the video. Sitaki niwapatie sahi hint, mtajua chenye kiko, but nilijua kwamba Vince ako poa. Obina, uko vipi?
Yes, bro. Ah, mi niko salama kawaida.
Uko fresh?
Namshukuru tu Maulana kwa kila kitu. Yeah.
So kuna watu bado maybe hawajawatch zile video za anaitwa vipi Shedi.
Shade.
Ulimsamea Shedi ama kumsamea ama vipi?
Ah, kwanza kabisa mimi watu mafasi mnanielewa na pia unanijua. Mimi sinanga kinyongo mimi. Bwana nimbebe mtu kinyongo ambaye akifahamu hicho kinyongo nimekitoa wapi. Elewa. Kile ambacho mimi hufanya ni kwamba mimi husamea, maanake hii dunia unajua kusaidia, lakini saa zingine unajipata umepigwa mateke juu ya kusaidia, mimi unasaidia bro.
Hebu nishikie hivi, nishikie hivi nakuja.
Yeah, kweli.
So tunang'ang'ana, maanake hakuna mtu ashai hope kila kitu itakuwa positive. Tunang'ang'ana, kila kitu inafanyika ngawa na sababu yake.
Yeah.
Ya kila kitu ukipata kile kitu kinafanyika kwa maisha yako kina sababu. Kingine ni kukufunza, kingine ni kukutoa ego, kingine ni kukutoa basi kiburi, kingine ni kuonyesha mwelekeo ambao unafaa uende kimaisha. Unaona? Mimi sina shida na Shadi. Mimi sina shida. Yeah.
So Shedi sasa yako sawa. You guys nilimwagia that this, hata kwanza si that. Nafaa kuonyesha this one. Nilimwagia na after kumwagia ila happen kwamba ni kama alikuwa na mashetani ndani yake. So Shedi yako poa.
Not ni kama. Unajua akiweka not ni kama hautaelewa. Shadi alikuwa na mapepo. Sally alikuwa amefanya ile kitu. Alikuwa amemroga.
So brother yangu hakuwa anafikiria kitu ingine.
Kuna watu wanaulizia title deed iko ama haiko?
Hiyo iko, hiyo confirmed iko. Na mimi pia jana sijui kama mshapitia hiyo video ya Levyne. Jana mimi pia aliongelesha Ruda, alisema mimi nataka kumharibia familia. But mimi nilimuelewa by then, nilimsemea kama brother yangu, but Sally wewe tu wewe. Dawa yako inachemka. Mimi naweza tunajua hiyo ndio kitu tunajua, dawa ya Sally inachemka kidogo tu hivi. Iive na akunywe. So jifanye mjanja, jifanye pita panya route, hizo njia panda hizo. Lakini utanaswa tu kwa mtego mzuri. Na wewe nataka Sally, ukiokoka uolekee pastor. Juu uko na mapepo mbaya sana wewe demu. Wewe demu by the way anasumbua. For real Sally anasumbua, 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 anasumbua. Sally rudi chini juu. Saizi hata hizo pembe huwezi enda kuoleka na nani atakubali kujifunika na mwanaume yako na pembe. Ukimdunga usiku. Ati lakini ni sawa pia, inawezekana labda kama mzee anatolewa kunde, unaweza mwambia pia yeye afanye hivi, utumie for sample.
Mr. Obina.
Rafiki, ongea maneno chafu bro.
Aha. Ramsey na Ban.
Bana, najua anakataa na hizo pembe wai, anakataa kunyenyekea.
Ah, ongea maneno chafu bro.
Sasa alisema ziko sawa kwake.
Ndio nakwambia anajua, unajua mnaweza sema hivyo kumbe amekuwa lesbian.
Anaona zinamfaa.
Hizo ndio anatumia. Ndio maana anasema ako sawa nazo, nyewe mwezi jua.
We, sisemi kitu.
Okay, kwanza kabisa mimi mafans wangu sana wananiuliza swali balaga sana. Kuna swali ambayo mafans wanauliza. Wengine wananiambia, "Ah, Obina, utajuaje mtu anakupenda? Utajuaje mtu huyu basi ana upendo wa ukweli kwako?" Sana sana ni wale wasichana wanafanya kazi sijui kinje. Inaitwaje bro? Huko Gulf, yeah.
Gulf. Yaani unajua kitu Gulf na kuna venye wajafurahia na team strong.
Team strong.
Yeah.
Na mimi nimekuja kugundua basi wasichana wanaumia kimapenzi kwa sababu moja. Wanatanguliza mbele pesa. Waelewa?
Aje sasa.
Waelewa? Na kile kingine ambacho mimi nitaka kusema ni kwamba yeah, kuna wengine utapata ni wa mapenzi. Maanake utapata unafaa upate mtu ambaye mnasaidiana. Uelewa?
Yeah,
Utapata mimi niko chini, nitakuomba msaada.
that's very true.
Na utampata basi yeye ako chini, kuna mahali atakuomba msaada umsaidie. Unaona?
Yeah.
Mimi siwezi kataa, maanake mapenzi ya kweli iko wasichana. Hivi yapo. Na ule mtu ambaye mtu wa kweli ni ule ambaye ananga uvumilivu bro.
Yeah.
Anakuja basi anakukatia ile siku ya kwanza ashakwambia amekupenda. Wengi wao wanakuanga watu wazuri.
Yeah.
Ila tu tabia zako ndio zitambadilisha, baadaye uanze kumwita basi huyu boy kwa wangu, huyu kijana kwa wangu, elewa. Hivyo ndio mimi nitawaambia. Alafu wengine wanauliza, "Ah, mbona umekaa na mtu sana alafu baadaye akuja akugeuke?" Unaona? Kuna mapenzi ya, let me say we have a long distance love.
Yes.
It happen and it works.
Yeah.
As long as you care and respect and you love each other feelings, all will be
Love each other. Yeah, the real love, si ile ya fake.
Mimi nilikuwa nataka kutuma application kiasi.
there.
Unajua venye tuko hivi watu tumepitia mateso, msitukatae juu ya hii mateso tumepitia ama vituko tunapitia. Sisi tuko hivyo, unaona? Hii group yetu venye mnaona venye tumepitia, wewe pekee ndio umeoa, si ndio? Kuna pale Richa ako single, mimi niko single, Shedia ako single, Salia ako single.
Shedia kwa single. Salia kwa single.
Ah, Sally we, hey, we. Sally hapana bwana. Sally sijui, Sally ni mpeano. So nani mwingine?
Nani mwingine ako simu?
Ah, mimi on my side bana natuma application.
Nishike hivi kidogo.
Stakabadhi zifai zijae sana. Venye huko bora una respect mwanaume bwana. I'm here for you bana. Sijaifika ya pale wanaita JKIA. Jomo Kenyatta Airport sijaifika bwana. Nitoe soko. Nitoe soko kabisa. Anyway guys, but mimi napenda kujoke na nyinyi. Anyway, but si mnaelewa tu. Msituogope juu ya hivyo.
Ah, kuna wengine boss umekuja pazuri bro.
Umeamua leo mpeana advice?
Kuna wengine ambao wasema basi wananiogopa. Obina naona pale TikTok comments wasema, "Ah, Obina mimi ningekupenda lakini wewe." Ah, da. Maanake kama unaniogopa, acha kwambia kiukweli. Kama wewe kabisa kabisa na kamili basi unaniogopa. Kabisa kabisa na kamili unaniogopa. Kwanza una tabia kama hizo. Una tabia kama za Sally, ndio maana unaogopa. Kama unaona basi wewe mtu mkweli, mtu ambaye unapenda basi usumbui, mtu ambaye wewe sio gold digger, una tabia za kigold digger. Ah, mbona uniogopa? Manake mimi siwezi mdhuru yule ambaye mtu hajanikosea ule.
Sawa, well said, well said.
Siwezi.
So, back to the main story. Obina, ulikuwa unasema kwamba kuna kitu kuja kutuambia.
Okay.
Sawa, mwambie ushapata advice. So guys, kama umetake those advices, Ni those ni advices zikiwa mingi ni advices ama advice.
Sasa unajua mimi ukiniuliza kitu ya kizungu,
So guys, if you've taken that advice, so use it. Na ni kitu ni ukweli, reality. Ni vitu zina happen. So mkiambiwa hivi that, just take it and be careful in a relationship. So Obina, ulikuwa umetuitia vipi hapa?
Yeah, kile ambacho kimefanya niwaite hapa basi mimi nitawaeleza. Mimi nataka nikuwe na Sally negotiation, maana yake alikuwa amenitext. Hata mimi ndio nasubiri, lakini kile ambacho nitaomba sana kwanza brother yangu Ramsey ni asikuwe hapo.
Asikie kwa hiyo show.
Maana yake sitaki adhuru wa mdhuru. Kuna kitu kinaweza fanyika kibaya kimdhuru yeye, lakini sidhani kama inaweza mdhuru, maana yake pia ana kinga, lakini sitaki akuwe hapo. Yeah. Najua kile ambacho nitakufanya. Yeah.
So umeongea naye?
Nimeongea na yeye yu njiani anakuja. Yu njiani anakuja, maana ashaniambia na ashapanda anakuja. So mimi namngoja, namsubiri tu, sina shida. Ni kile tu ni najua mko mmejua na kuna mahali nimetoka, nimekuwa na rafiki yangu basi Richi, nikaona kuna kitu ambayo nafaa niongelee na yeye.
Yeah.
So akanipigia basi, nikamwambia kama unataka basi tuongee, tuelewane basi wewe kakuje, na kama unajaribu unakuja kunijaribu basi uwezi. JK uwezi. So mimi nimemngoja namsubiri tu akifika hapa basi tutaongea. Maana mimi sina shida, mimi sina kiburi, mimi sina ile maringo. Ndaambia mtu basi wewe nini nini hapana. Alafu kingine ndio kuna mafans wengine wananitext wanataka mimi ni reply message mingi. Siwezi reply hizo message zote, lakini subiri nita reply, maana siwezi kosa kureply zote. Hata nichukua basi siku mzima ndazi reply zote, ndazi reply.
Waambie basi message kaa ni mingi. Zikiwa 50 50 mu text, 50 muni text. Gani katikati?
Ramsey. So Obina, you are saying kwamba Sally anakuja hapa.
Yes,
Mimi nao lazima nikaa hapa, si ndio? Cause I'm the one interviewing na mimi nilisema kwamba I'll be listening to every part, si ndio?
wewe ndio.
Each part nitakuwa nasikiza, si ndio?
Aya.
So yeah, wacha kuja hapa, mimi I'll be here nisikie. Sally kuna cha alikuwa nataka kusema nakwambia, ama wewe ndio kuna chenye unataka kumwambia?
Tuna mambo kadhaa ambayo tunafaa tusemezane na yeye. Maana najua kama maybe anashindwa siwezi
Umeamua ku negotiate kama Raila na Ruto ama vipi?
Lakini azikuja akakwambia, azikuja aka
Mimi sina jana Raila na Ruto. Siteva ya.
It's the same to that, that's an example. Like mtaka mzozo mja ni kama mtaka kufanya handshake.
handshake.
Hamna kitu kaa hiyo. Mbona nifanye?
Lakini labda anakuja kukuambia ame upgrade, imepanda sukari.
Mwezi. Haina shida.
Huwezi jua.
Maana let me tell you bro, a lion will never tell you that he's a lion. You just see on your own. So
Lakini pia siku zote simba mkali lakini hutiwa mimba.
kabisa, maana ushasema.
Yeah.
Ndio maana nakwambia, hii dunia mzunguko. Hauwezi jua mahali ambapo unamwacha mtu basi akilia, utazunguka ujipate pale. Sawa, usimdharau mtu, mpe mtu heshima zake.
Yeah.
Mara ukimwona mdogo basi mpe heshima zake. Wacha kiburi, wacha maringo ya basi, maana hakuna pale itakupeleka.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Hivyo tu ndio mimi nitasema. Ya mimi nimengoja Sally, sina shida na yeye, basi akuje tuongee maneno kadhaa kadhaa. Ya kama tutaelewana basi pita kwa sawa, na kama hatutaelewana, kama vurugu basi atatokea, mimi sina shida maana mimi niko sawa. Mimi nimejilinda niko sawa kabisa.
Pia mimi nitajilinda na this my anointing oil hapa hivi. Alafu utajua kwenda vipi, si ndio?
Sawa sawa bro.
Yeah, so guys, we are waiting for Sally. So Ramsey, unfortunately ni kwamba wewe hautakuwa katika this interview.
Mimi sitakuwa. Lakini chai nitawaletea. Chai nawaletea bwana.
Bro.
So tutamaliza hapa nitakupatia report.
Mbona nashangaa bro, leo mimi sijakuwa kwa nyumba. Shida wapi? Au ukai mtu kamili wewe?
Mimi leo sijakula bana. Huyu jamaa ndiye alikuwa alinunua chakula leo. Amehepa kwa nyumba asubuhi. Alienda Migadho. Labda kuna chacha anaendanga.
Yaani siku hizi unakaa pamoja na Obina tena bado.
Tunakuanga naye pamoja. Juu tuliona hana haja alipe nyumba
Guest house kila siku.
Ah, sema bro uliogopa Sally ukaamua ukakuja karibu na Obina.
kila siku. Hapana. Si by the way unaona like Obina ni friend mpoa, unaona?
Maanake
Like mimi nasema ni saizi ningekuwa ni washanidhuru, unaona? Lakini kulingana Obina alinisaidia. Sasa ndio maana naweza sasa najua naweza kupita usiku na usinione wewe.
We.
Nikasema, unaona, nikaona sina kile kitu ambacho naweza mlipa na pale kwa ile kioski tunakaa tunaweza sukuma maisha na yetu pole pole, unaona?
basi watu waweza kuogopa.
So
Ashakiita kioski bro. Hamna shida ni kioski.
sasa haina haja hiyo pesa yenye alikuwa analipa kila siku guest, tukinunua hata kunde, Royco, tukaamua sasa tu hivyo.
So uliamua kumhost. Wow. That's a good thing. So guys, Just stay tuned, but tunakuja, wacha tungoje Sally, na once akifika I'll make sure it will be on camera. Hakuna kitu unafanya out of the camera. Obina, everything I'll be doing lazima iko on camera.
Yeah. Lazima waone maanake hii familia moja.
Yeah, 'cause I need to update them on familia ndio wananipa usia pia.
Waelewa? Yeah.
Sawa. So guys, just stay tuned, msitoke, kaa hapo kitako. Yeah?
Kaeni kitako na kikubus.
Hiyo sasa. Mkaa hapo, msitoke.